Gentlemen, hit them up with this one.
Ni tracks 10 ambazo zinapatikana kwenye EP ya Diamond Platnumz inaitwa FOA ama First of All, na humu ndani ukiachana kwamba tracks zipo 10 na imekwisha kuzoeleka. Always EP huwa na jumla ya tracks 4 mpaka 6, lakini jamaa amekuja na compilation kubwa, na huku wasanii ambao wameshirikishwa humu ndani ni Joe Wills kutokea Nigeria, kuna Zuchu kutokea Tanzania, Focalistic kutokea South Africa, Costa Titch pamoja na Pebe Cassper, hao wote ni kutokea South Africa, Adekunle Gold kutokea Nigeria pamoja na Mbosso kutokea hapa nchini Tanzania. Na kama ambavyo unafahamu, wasanii wa hapa East Africa kumekuwa kuna mazoea. Kwa mfano, inapotoka album ama EP, kutokana na ukubwa wa msanii basi anawashirikisha pia wasanii wa hapa pa East Africa. Kwa mfano, ni msanii kutokea Tanzania basi atamshirikisha msanii kutokea Kenya, ama kama ni msanii kutokea Kenya basi utaona amemshirikisha msanii kutokea Uganda. For instance, tumeona album ya Khaligraph Jones ni Alikiba, msanii kutokea nchini Tanzania ambaye ameweza kupata mamlaka kushiriki kwenye Invisible Currency ambayo imetoka mwezi wa March tarehe 7. Sasa kupitia EP hii ya FOA hakuna track yoyote ambayo Diamond Platnumz amemshirikisha msanii kutokea nchini Kenya, na hiki ni kitu ambacho mashabiki wa muziki wa WCB kutokea nchini Kenya wameonyesha kutokufurahishwa nacho. Kupitia kwenye moja ya chanzo cha habari kutokea Kenya kitwacho Mpashogram, waliposti hii ni cover ya EP hii ikionyesha tracklist ya FOA EP ya Diamond Platnumz na kisha kuandika Diamond Platnumz ameachia EP yake ya kwanza FOA, wakaweka hapo hashtag FOA. Sasa mashabiki wameonyesha kutokufurahishwa na hiki kitendo. Kwanza kuna baadhi ya mashabiki ambao wamesema kwamba Mpasho kipindi ambacho album ya Khaligraph Jones imetoka hawakuposti kama sehemu ya kufanya promo, na kuna wengine wakasema kwamba mnafanyaje promo msanii kutokea nchini Tanzania kwa kuposti EP yake wakati yeye hajamshirikisha msanii yoyote kutokea nchini Kenya. Mfano, kuna huyu jamaa anaitwa Kevin Killer kwenye hii posti akashusha comment kwa kusema Wakenya wanamsupport sana huyu jamaa na hata hakuna Mkenya yoyote ambaye ameshirikishwa. Kuna huyu jamaa anaitwa DJ Carloscom akasema album ya Khaligraph Jones ipo wapi? Acheni umbwakini. Liti Evabi akasema ya Khaligraph Jones akimaanisha album ya Invisible Currency hamkuiposti, tunaona sana Mpasho. 568 King akasema kwamba tuna vibe na album ya Khaligraph Jones, hii ni album mpya na inabidi tu support muziki wetu, tuifanye album hii ya Khaligraph Jones kuweza kufikisha streams milioni 1 ndani ya wiki. God Kid Africana akaja kusema kwamba kwa nini tusikilize album ya ujamaa na hakuna msanii yote kutokea nchini Kenya ambaye amekuwa featured, yani kushirikishwa. Wacha asikilizwe huko nchini Nigeria ambako amewapa feature ama collab wasanii wawili, wakati views za YouTube zinatokea Marekani, na kisha akamaliza kwa kuomba Mpashogram kuweza kuifuta hii post inayomhusisha Diamond Platnumz na EP hii ya First of All. So reaction ya Wakenya kupitia EP hii ya Diamond Platnumz kutokana na ukubwa wake kwa hapa East Africa, walidhani kwamba ingekuwa ni bora pia kuwaheshimisha mashabiki wa Kenya kwa kuwasikia pia wasanii kutokea katika taifa lao kwenye hii EP, licha kwamba ni tracks 10 pekee. Hii pia sio mara ya kwanza kwa familia ya WCB kuweza kulalamikiwa kama hivi, kwani kipindi ambacho Mbosso ameachia album yake Definition of Love, lakini pia Sound from Africa album ya Rayvanny, zote ambazo zilitoka katika nyakati tofauti, hakuna msanii yoyote kutoka ambaye alipewa mashavu. Lakini kwa mara nyingine pia kupitia EP ya Diamond Platnumz hakuna msanii kutokea nchini Kenya ambaye ameshirikishwa, licha ya mwaka huu 2022 kupitia EP Flowers 2 ya msanii Rayvanny kumshirikisha Nadia Mukami, msanii kutokea nchini Kenya. Ukiachana na Mpashogram ambao ameshambuliwa pakubwa sana na mashabiki wa Kenya, moja ya chanzo cha habari ambacho kwa sasa kinafanya vizuri sana kwenye masuala ya kiburudani nchini Kenya itwao Nairobi Gossip, kupitia Insta story waliposti picha hizi mbili ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa kama airport na kisha kuandika mashabiki wa muziki kwa nchini Kenya hawajafurahishwa na Diamond Platnumz kutokuwashirikisha wasanii wa Kenya kupitia EP yake ya FOA. Na ukiachana hili, kwa asilimia kubwa Kenya wamekuwa wakidai kwamba wamekuwa wakitoa support kwa wasanii kutokea hapa nchini Tanzania, na walidhani huenda kupitia hii EP labda kuna msanii yoyote kutokea nchini Kenya ambaye angepewa mashavu, lakini haijua hivyo. Ni wasanii wawili pekee kutokea Nigeria ambao wameweza kupewa mashavu na wasanii wawili kutokea nchini Tanzania ambao wameweza kuhusu, na wasanii wengine pia wawili kutokea South Africa. Kwa wewe shabiki wa muziki kutokea nchini Kenya, una kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.